Mkoani Iringa, katika manispaa ya Iringa, katika kata hii ya Isakalilo, eneo la Zizi la Ng'ombe, katika makazi anapoishi mama au Bi Maria Ngoda ambaye alihukumiwa miaka 22 kwa kukutwa na vipande 12 vya nyama ya swala. Lakini Watanzania waliweka maombi yao, viongozi wakaweka mikono yao mpaka rufaa yake ikakatwa na akaweza kushinda kesi hiyo, na sasa yuko huru uraiani. Na leo nataka kuzungumza naye ili uweze kumsikia, na hapa ndipo anapoishi. Kwa hiyo tutakupitisha mpaka ufike nyumbani kwake uweze kuona mazingira ambayo kwa hali ya halisia kabisa mazingira anasikitisha, anahitaji msaada zaidi ya huo ili aweze kufurahi na kusahau hayo mengine ambayo aliyapitia.
Mama huyu ni mkarimu, ana upendo, ana huruma. Alitupokea kwa furaha kubwa sana, nyuso zetu zikajawa na furaha na yeye hakitabasamu. Upendo aliotuonyesha ulitufanya tujisikie kama tupo nyumbani, wakati tunaenda kuisikiliza stori ya yale aliyopitia.
Huyu ni dada yake na Bi Maria Ngoda. Licha ya kuwa na hali ngumu ya kimaisha, dada huyu mkubwa kwa upendo aliokuwa nao kwa mdogo wake alijitoa kumpambania mwanzo mwisho. Toka siku ya kwanza anashuhudia mdogo wake anakamatwa na kupelekwa mahakamani, mpaka siku ya mwisho anashuhudia akitoka mahakamani na kurejea uraiani. Na hapa wanakumbatiana kwa furaha, huku Bi Maria Ngoda akitoa machozi kwa namna alivyoshuhudia upendo wa dada yake mkubwa alivyompambania licha ya hali ngumu ya maisha aliyonayo.
Sina mwingine zaidi yako, na mimi ndio mtoto wako wa kwanza. Mungu akubariki sana na Mungu akuongeze maisha. Asante, asante kwa kunikumbatia. Asante kwa sababu natumaini na amani ulikuwa unabeba mzigo wa kuni unagawasha kwangu na kwa watoto, kuniletea sabuni, kuniletea sukari, kuniletea mafuta. Mungu akubariki sana. La kusema zaidi sina, zaidi ya shukrani zangu.
Asante sana,
Asante sana.
asante sana.
Amina.
Mungu akiamua kukaa upande wako, hakuna yeyote anaweza kusimama kando yako au pembeni yako. Nimekuja kukutana moja kwa moja na mama ambaye kiukweli aligusa mioyo ya watu wengi pale ambapo alikamatwa na kufungwa jela miaka 22 kwa kosa la kukutwa na vipande 12 vya nyama ya swala. Lakini Mungu akawa mwema kwa upande wake, akakata rufaa na mwisho wa siku akaweza kutoka. Jambo hili limegusa hisia za watu wengi ndani ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Si jambo. Mama, kwanza kabisa hongera, manake hili ni jambo kubwa sana na pengine kuna watu kupitia wewe wameuona mkono wa Mungu.
Amina, asante, nashukuru sana. Kwa majina naitwa Maria Emilio Ngoda. Kabila ni Mbena, lakini nimezaliwa Iringa hii na nimekulia Iringa hii.
Ndio.
Ndio, kwa hiyo asilimia kubwa Kihehe zaidi ndio kimenikaa kinywani mwangu. Ndio, dini yangu Mkristo Romani RC. Mungu hajawahi kushindwa wala kupoteza kiumbe chake, kwa sababu napenda kukumbuka au kusema maandiko yanayosema mchungaji alikuwa na kundi la kondoo 100. Katika lile kundi kondoo mmoja akampotea, lakini mchungaji aliacha kondoo 99 akaenda kumtafuta kondoo yule mmoja ili aje aungane na wenzie ili ikamilike hesabu ya kondoo wale 100. Kwa hiyo nashukuru sana, Mungu awabariki. Mimi ni kondoo ambaye nilikuwa nimepotea, lakini panapo majaliwa, kwa maombi yenu na kwa matoni yenu ya michozi, hatimaye Mungu ameyaona, Mungu ameyapokea na hatimaye akaniweka huru, tuwe pamoja nanyi, tushirikiane kwa shida na raha.
Maria Ngoda yeye ni mama ambaye alikuwa anajishughulisha hasa na nini? Nini shughuli zake za kiuchumi ambazo zinamsaidia kuendesha maisha yake?
Shughuli zangu za kiuchumi kwa kweli ni mtu wa hali ya chini. Nilikuwa nikifanya kazi za kusafisha mashamba na kulima vibarua. Kiangazi naweza nagonga kokoto. Pale nitakapokuwa nimepata kamtaji angalau kidogo, naweza naenda kuchukua samaki wabichi ambao na wakaanga pamoja na viazi nauza. Kwa kweli kiujumla familia yangu Inakuwa iko vizuri kwa sababu kidogo changu kikubwa chao.
Mama Maria Ngoda aliwahi kuolewa na akawa na familia, aliwahi kuwa na mume na aliwahi kuwa na watoto.
Ndiyo, mimi nilikuwa na mme wangu ambaye alikuwa anaitwa Noah Nu Mliamigo, ambaye nimeishi naye kwa kipindi kirefu na kwa muda mrefu, na ndoa yangu nimefunga mwaka 2000 mwezi wa 3 tarehe 14 katika kanisa la Romani RC. Lakini hatimaye mume wangu alinitoka mwaka 2016. Nikabaki na watoto nikiwa nikiwalea kwa kipato changu cha kazi hizo hizo. Sijawahi kufanya kazi nyingine tofauti na hiyo.
Watoto wangapi labda?
4.
Wa kiume wangapi na wa kike wangapi?
Wa kiume nilikuwa nao 5, wa kike 3, lakini bahati mbaya mapenzi ya Mungu watano wa kiume wote walifariki. Kwa hiyo nimebakiwa na wa kiume mmoja na wa kike 3.
Aise, Mungu ni mwema, lakini ambacho kimetufanya Tanzania nzima ikujue na watu wengine nje ya Tanzania waweze kukufahamu ni kupitia sakata ambalo lilitokea. Pengine utufahamishe kwamba ile siku kuanzia, yani ile siku unaamka asubuhi mpaka majanga yanakuja kukukuta, ilikuwaje? Utupitishe katika huo utaratibu mpaka Bibi Maria anakuja kukutwa na vipande hivyo 12 vya nyama ya swala.
Mnamo tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2022. Kawaida napokaa na nilipokamatiwa ni mbali, ambapo nilipokamatiwa napanda bajaji mpaka napoishi na familia ni shilingi 800. Kwa hiyo kawaida nyumbani nilikuwa natoka saa 11 kuelekea mlimani Kitasengwa, mahala pale ambapo naenda kuhangaikia maisha ya hapa duniani. Basi siku hiyo nimefanya kibarua kile kwa huyo mama ambako nilikamatiwa, nimesafisha shamba. Jua lilivyokuwa chungu, basi nikawa na kawaida nakaa sehemu ya kugonga kokoto, nagonga kokoto. Nikiona nimechoka narudi. Kwa kweli ilikuwa muda kule nilikuwa natoka muda wa saa 7 nateremsha mlima. Mahala pale napofika nilikuwa nafika saa 8 na nimechafuka, sio kusema labda na nguo nilizovaa ndio hizo hizo ambazo nastahili kurudi nazo nyumbani mpaka nikapate maji ndio nibadilishe. Basi ile njia ninapotokezea ina maana mlango wa ile nyumba uko barabarani. Kwa hiyo nyuma ya nyumba ndio pana njia ile ambayo napita pale. Kwa kweli natokezea nikamkuta huyo binti moja ambaye anaitwa Kibuna Fute, amekaa pale ana lita yake anakunywa ulanzi. Akaniambia, dada, mbona kwa nini unafanya kazi mpaka saa hizi? Nikaambia sasa ndafanyaje mamangu, ndio na mimi nilivyozoea. Kweli yule binti akaniambia, akasema kwa sababu namfahamu afu sina mashaka naye, na kweli kiujumla siwezi kusema uongo, mimi sijui kama ndio kazi hizo anazifanyaga, ila kazi yake naijua, huwa anakaanga nyama za kuku, anachanganya na viazi, anatembeza. Basi akasema dada, nakuja sasa hivi. Alikuwa na simu kubwa, hizi simu kubwa za nyewe zetu, mimi sijabarikiwa kuwa nayo. Basi akasema hivi, dada, naomba unisubiri, nitakuja nikupe shilingi 1500. Nimesahau hela mezani. Na ndoo yangu ile pale asichukue mtu, hiyo ndoo ilikuwa na umbali. Yeye alikuwa amekaa nayo jirani, lakini mimi nilikuwa nimekaa mbali nayo. Nikasema sawa. Akasema asifunue mtu wala asichukue mtu. Nikasema sawa. Kwa kweli akili ya ghafla ya kusema nifunue sikuwa nayo, kwa sababu 100% sijazoea kuangalia kitu kisichonihusu. Basi akawa ameenda. Ndani ya dakika 15 nikaona mwenyekiti anakuja. Mwenyekiti nyuma naona kulikuwa na watu lakini walikuwa bado hawajatokezea. Basi mwenyekiti akaniambia, Maria Ngoda, hao watu wana mashaka na wewe. Mimi nikaanza kumtania mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, watu gani wana mashaka na mimi kwa sababu sijawaona. Nimekosa nini? Mwenyekiti, unachonitafuta leo kipo. Nimekuomba nisafishe shamba, umesema wewe mpaka zipige ng'ombe. Haya, nimekuomba basi ngoja nikagonge yale mawe ya katikati ya shamba lako kusudi tuuze, kuna mtu anahitaji ajenge Nyumba yake. Umesema wewe mpaka uuze tanuri la tofali. Sasa nachotaka kukifanya leo, natembea ya mguu mpaka kwako, naenda kukamata kile king'ombe kidogo, napeleka kwa mzee Rugenge ili nikauze, familia yangu iendelee kuishi. Yaani namalizia kuishi, ndio walitokezea ule umati wa watu. Walipofika nilipokaa, wakanitolea kibali, wakanionyesha hivyo, wakasema mama, upo chini ya ulinzi. Nikaambia nimefanyaje? Mbona mimi sijafanya kitu? Mimi kweli nikaanza kucheka, mimi sijafanya kitu. Wakasema mama, funua ndoo hiyo. Nikaambia mimi siwezi kufunua, mimi hiyo ndoo sio yangu, na mwenye ndoo amesema asifunue mtu na wala asichukue mtu. Wakasema nani mwenye ndoo? Nikaambia Kibuna Fute. Wakasema ndio nani? Nikaambia mwenyekiti anamjua na anapoishi anapajua. Basi nilivyosema hivyo waliondoka, walikuwa wengi waliondoka, japokuwa sikuhesabu, waliondoka pamoja na mwenyekiti. Pale nilipokaa mimi, waliniacha mimi na viongozi wawili waliokuja nao pamoja. Basi nikawa nimekaa pale. Kati ya wale mmoja wapo akasema, mama, we ni shahidi wa jamhuri, wala hata tukiondoka kwenda kituoni huwezi kubaki ndani. Basi mimi nikawa na matumaini hayo kwa kweli, kwa sababu sijafanya lolote, sielewi kwanza, nipo gizani.
Wewe swala uliwahi kumuona? Yaani ukiachana na kwenye vitabu, labda kwenye TV live hivi.
Hapana, sijawahi kumuona. Pili, na laiti mme wangu angekuwepo mzima au mimi ni bado binti, wangesema mme wangu anafanyaga hizo kazi, lakini sina, umri umeenda. Sio kusema labda nitapita barabarani, najiheshimu kwanza mwenyewe, alafu pili najimudu. Japokuwa nipo kwenye mazingira magumu, lakini najiheshimu afu najimudu. Tukakaa kidogo tu nifanye ndani ya dakika 5. Wale nilionao wakasema nisimame, nikasimama. Wakasema ninyanyue ndoo, nikanyanyua ile ndoo. Wakasema twende, nikaelekea barabarani. Wakasema niweke kwenye gari, nikaweka. Wakasema na mimi nipande, nikapanda. Tukaelekea, gari ile ikaenda likapaki jirani na yule binti. Tulipofika pale nikateremka, wakasema nibebe ile ndoo, nikabeba. Tukaelekea mpaka uwanjani kwa yule binti. Pale uwanjani nilikuta pana kikapu cha debe mbili ambacho kilikuwa kina nyama. Nyama zinawiana na zile ambazo wamefunua, lakini wakafunga tena ndoo. Hazikuwa mbichi, zile nyama zilikuwa zimebanikwa, lakini ni mapande haswa. Basi wakasema nikae chini. Kile kikapu kilikuwa kina nyama ambayo sikuijua idadi yake, alafu kulikuwa kuna kiroba, alafu kulikuwa na stuli ambayo ile stuli utafikiri mtu alikuwa anakatia katia nyama, yani ina matone ya damu juu yake. Wakasema nikae chini ninyoshe miguu. Nikakaa chini nikanyosha miguu. Chumba cha pembeni kwa yule binti huwa anauza na ulanzi. Kukawa wako wale ambao waliondoka na mwenyekiti, ndio walikuwa kwenye kile chumba wanaandika. Waliandika, waliandika, waliandika. Baadaye wakasema nibebe plastiki nipeleke kwenye gari tena nirudi. Nikabeba kikapu na kiroba nipeleke kwenye gari na stuli vyote. Nikapeleka kwenye gari, wakasema nipande. Nikapanda ile gari, tukaondoka mpaka kituoni. Nimefika kituoni pale akaunta wakani jina Maria Emilio Ngoda, wakaandika. Kuna askari wa kike ambaye alizunguka akaja huku kwangu akasema twende. Tukaelekea kwenye hicho chumba ambacho yule dada alikuwa ananikagua. Tulipofika pale akanikagua. Nilikuwa nimevaa bangili za plastiki ambazo na sasa nimezivaa baada ya kutoka jela, kwa sababu nilizitoa nikaweka, hawataki chochote kile. Basi wakaniingiza, kuna chumba kimoja hivi lock up. Na kule ndani ninapoingia kulikuwa na wanaume. Sasa nikawa sielewi nielekee wapi. Basi mimi nikawa naelekea na katisha katikati ya wanaume. Yule askari akaniambia hivi kwamba unaenda wapi, njoo huku. Nikarudi, akafungua geti, kuna chumba kimoja hivi akafungua geti, nikaingia, akafunga. Basi alivyotoka, mtanisamee lakini nikaomba msaada, naomba niende nyumba kubwa, nikajisaidia haja ndogo. Nilifunguliwa bila tatizo, wakanipeleka, nikatoka, wananileta tena, tunafika pale akaunta kituoni, kuna Askari mmoja ambaye alikuwa mpelelezi wangu ambaye anaitwa Biseko akasema, Maria Ngoda. Nikasimama. Nilivyosimama nikaenda, akasema twende. Tukaelekea nje. Basi wakasema nibebe tena nirudi, nikarudi, wakasema nibebe vile vitu, nikabeba vile vitu. Wakasema nipakie kwenye gari, nikapakia. Nilivyopakia wakasema nipande, nikapanda. Kwa lile gari likaondoka. Lilivyoondoka pale likawa linaelekea barabara ya kwenda Mtera. Sasa hapa lilipopiga kona, kwa kweli kwa sababu na mawazo sikuelewa ni wapi. Basi tukaenda sana tu. Nifanye muda kama wa masaa mawili au mawili na nusu. Basi ikafika sehemu likasimama kwenye hiyo nyumba ya mtu. Lilivyosimama uwanjani, likapiga honi, piga honi, ikaonekana hawasikii, wakainuka wao. Akaenda akagonga mmoja. Alipogonga alitoka yule mama, kuna mama alitoka na binti yake, binti mdogo mdogo tu, japokuwa sio mdogo sana, ni binti, yani mfano ni rika ya usichana. Basi ameshika kidishi. Wakasogea mpaka pale kwenye gari, wakawa wanamuelekeza kama huyu ndio Maria Ngoda ambaye tumemkamata Isakalilo akiwa na nyama pori. Yule mama alitamka akasema hivi, sasa mama kama huyu kwa nini msingemwacha aende, ataipata wapi? Mngemwacha aende, nyinyi mna kidhibiti gani kama hiyo nyama ni nyama pori? Wakaanza kuongea Kiingereza. Baada ya kuongea hivyo yule mama akaanza kuniuliza. Aliponiuliza mimi chozi inatoka nalia, kwa sababu sijawahi kuingia kituoni, sijawahi kwenda mahakamani, wala jela sikuijua. Ila mnamo mwaka 2023 jela nimeijua na nimekaa kwa kutumikia kwa kitu ambacho sikukijua wala sikukitenda. Basi walipomwelekeza hivyo yule mama akasema sawa mama utatoka, Maria Ngoda utatoka. Nikamwambia asante, michozi inanitoka hata la kufanya sina. Toka nilipotoka saa 11 watoto wapo nyumbani. Walichukua vipande vya nyama vingine, sikujua idadi yake ni ngapi, akamwekea yule mama kwenye kidishi, akapokea yule binti. Basi wakasema nipande kwenye gari, nikapanda kwenye gari, tukaondoka kuelekea kituoni. Tulipofika kituoni, wakaniingiza tena kule ndani, wakanifungia, nikafungiwa. Basi kwa hiyo pale nilikaa ndani ya siku, niliingia tarehe 19 nikatoka tarehe 25. Ina maana nilikaa siku 7 mwaka 2022. Nilipokaa hizo siku 7, nilivyotolewa kwa dhamana, nikawa naenda, kila nikienda wananipangia tarehe kuripoti na sijawahi kushinda. Basi nimeenda mpaka mwezi wa 12. Sasa hiyo tarehe nilipokwenda, huyu mpelelezi wangu ambaye ni Biseko akasema mama kaa hapo, nikakaa. Akasema nisubiri. Basi nilipokaa pale, kuna maaskari wawili wakaja pale, yule kaka ambaye ni Biseko akasema mama mwenyewe ndio huyu hapa. Basi wale maaskari wakasema mama simama twende. Nikasimama, sielewi na kuelekea wapi. Tukaanza kuelekea njia ambayo inaelekea government. Kwa rohoni nikasema hivi, hapa wanaenda kunifunga jela maskini, nisijue, sielewi tunakokwenda. Nikaona jela tumepita, tupo hospitali government, hospitali ya mkoa. Tukaondoka, tukafika pale, tukaelekea mbele. Kweli tulipofika mbele, wale maaskari waliniuliza, mama hapa unapajua? Nikaambia kupajua napajua. Wakasema unajua kusoma? Nikaambia ndio. Lile bao limeandikwaje? Nikaambia Mahakama Kuu ya Wilaya. Wakasema sawa. Sasa huku tunakokwenda unaenda kwa hakimu. Sasa ukajitetea, ukaongea vizuri, usipojitetea vizuri utakaa ndani. Kaka yangu akatoka akaenda. Basi pale aliandika yale, hatimaye akaniambia akasema kwamba Maria Ngoda utaenda gerezani mpaka wadhamini wengine watakapotokea. Kweli nilienda kukaa gerezani mpaka mwezi wa 6, mpaka mwezi wa 11 ambao ni tarehe 3 Ndio ilisomwa hukumu yangu. Iliposomwa hukumu, kuna yule kaka wa pembeni ambaye alitamka, mwendesha mashtaka akasema anastahili apewe adhabu kubwa, na mengineyo mengi tu aliyatamka, lakini kwa sababu nikuwepo na mawazo. Hakimu akasema aliyekamatwa na ngozi ndiyo aliyekula nyama ndiyo. Basi ndio yule hakimu Saidi Mkasiwa akanipangia akasema miaka 22. Ndiyo historia yangu ya kukutwa na nyama vipande 12 mpaka siku ya hukumu nikaingia jela. Lakini pia namshukuru Mungu, pia nawashukuru Watanzania wenzangu, pia nawashukuru wazazi ambao waliwaleta duniani. Nawashukuru viongozi, Rais ambaye ni Samia Hassan Suluhu, Jokate Asas na wale wanasheria wangu, kwa sababu bila wale ambao walisoma vifungu na wamama wa UWT ambao walifungamana. Lakini Chama cha Mapinduzi kama alivyotuachia usia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa kweli Mungu akibariki chama.
Baada ya mahakama kuamua kwamba ufungwe miaka 22 jela, wewe hilo swala kwako ulilipokeaje?
Nililipokea kinyonge kwa sababu la kufanya nilikuwa sina msaada. Sina msaada kwa sababu walisema hivi wao ikitolewa faini ni 900,000. Aya. Sasa hiyo 900,000 maskini ya Mungu ndaipata wapi? Kokoto nilikuwa nagonga debe shilingi 200 mpaka nifikishe 1000 au 2000 parefu. Naweza nikakopa kusudi niendelee kuishi na watoto, nikakopa shilingi 5,000 au 10,000, lakini hakika ujue nasotea mpaka nije nitimize tena nikope nyingine. Kwa hiyo pale natumia mbinu. Kwa hiyo natoka usiku, kama siendi shambani hamna kibarua ni kiangazi, naenda nabeba mzigo wa kuni. Alafu nafika pale maeneo ya kokoto natua, ambapo nikishagonga kokoto narudi najua nitakuja kuuza 3,000 iendelee kunisaidia.
Uko ndani hali ilikuwaje? Kwa sababu kuna watu hawajawahi kufika huko, na wewe mwenyewe kama ulikuwa unasema kwamba hujawahi kufika kabisa maeneo hayo, ndio ilikuwa mara ya kwanza. Ndani palikuwaje na mlikuwa mnaishi vipi?
Kwa kweli kiujumla, kwa jela ubaya wake ni kule labda kukaa ndani ya mtoki. Kwa sababu ukiwa mahabusu labda siku ya kwenda mahakamani. Ila kama sio kwenda mahakamani, we ni wa ndani. Kwa kweli unakuwa kama uko kabrini. Ila chakula mnakula asubuhi wataleta uji, mnaenda wafungwa wanaenda kubeba uji, mchana mtaletewa chakula, matunda mtakula. Kwa kweli wana mafunzo mema tu, siwezi kuwatoa kasoro au kusema lolote lile baya juu yao. Ndalaaniwa milele na milele. Mungu anisamee kwa hili.
Lakini usingetamani kumuona mtu yeyote akienda kule?
Kuanzia sasa, yani napenda kusema nawapa onyo Watanzania wenzangu. Kama wapo, mimi najua wapo, kwa sababu hata yule binti aliyeniachia si ndio nilimkuta na ndoo yake, kumbe ndani yake kunayo madudu. Kwa kweli hii kazi waiache. Waiache, wafanye kazi nyingine. Kwa kweli kule sio kuzuri. Kuacha familia na kwenda kukaa kule. Alafu pili unateketeza mambo yako, unaharibu hata kama huna, lakini ni vitu vingi ambavyo vinaathirika mbele yako na mbele ya familia na mbele ya maisha yako, na pia kuwasili uchumi wa taifa letu.
Mpaka sasa hivi wewe una umri wa miaka mingapi?
49. Nimeanza mwaka wa 50, ambao 49 nilifunga tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka jana.
Ndio.
Ndio. Nilifungia gerezani.
Aisee, kwa hiyo ingeongezeka 22 maana yake ingekuwa karibia 72.
Ndio.
Aisee. Na kuhusu sasa nje na kula na kufanyaje, labda kulikuwa na masuala ya ibada, mnapata nafasi ya kufanya hivyo vitu, kuzungumza pamoja na nini?
Kwa kweli kuhusu kula nashukuru kwa sababu UWT wa mama ni misaada mingi sana wameleta. Kwa kweli nilikuwa sikosi chochote, afu pia tulikuwa tukosi chochote kwa pale. Napenda kusema hivi, walikuja UWT kutuona sisi wote, sio mimi peke yangu, kutuona sisi wote.
Mlikuwepo kama wangapi hivi jumla labda?
Kwa pale tulikuwepo 12.
Ndio.
Ndio. Na wakaleta magodoro 12, sabuni, mafuta, yani kwa kile ambacho kilitugusa kwa si wanawake, kwa kweli walikitimiza.
Ndio.
Alafu tena Wakatoa kwa kila, mimi napenda kusema kule tunaambiwa wahalifu, kwa kila mhalifu ni 20,000 20,000. Mimi kama mimi walinipa 100,000. Kwa kweli uongo dhambi. Nimuogope Mungu na niseme kile kitu ambacho kiko mbele yangu. Na sio kusema walivyofanya hivyo ikawa ndio mwisho, hapana. Wakawa wanakuja kila baada ya siku 2 3, wanakuja kunisalimia na kunipa matumaini.
Na ukiwa kule ndani, manake mwanzo umesema kabisa wewe ni mtu wa Mungu na hapo umevaa rozari na ulikuwa nayo kipindi chote, labda pale ambapo hawakukuruhusu kuingia nayo kule ndani. Na vipi mlikuwa mnapata wasaa, labda wewe ulivyokuwa ukimuomba Mungu ulikuwa unamuomba nini hasa?
Mungu wangu, nilikuwa namwambia Mungu wangu, Mama Bikira Maria, mama wa Mungu, mama uliyekingiwa dhambi ya asili, naomba kwa yote, najua mimi ni binadamu ambaye ni na mapungufu, kwa sababu kila siku itwayo leo natenda dhambi, namkosea Mungu wangu. Siwezi kusema nimekamilika, hapana. Mimi ni mdhambi. Nilikuwa naomba msamaha kwa Mungu wangu anisamee. Nikikanusha, Baba unisamee, unihurumie, unisaidie, kwa sababu nakataa kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Hapa mahala nilipo sio pangu. Kwanza mimi si mfungwa wala sio mahabusu. Kwa uwezo na kwa jina na kwa utukufu wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wangu, naomba kwa muujiza wako kutoka kwa Mungu Baba, ninaomba uniokoe, uyasikie maneno, ukisikie kilio cha Watanzania wenzangu, unitoe gerezani nikapate kuwepo na kushiriki pamoja nao na familia yangu.
Mtanzania, wewe mwenyewe umeona mama alivyokuwa gerezani, alikuwa anajiombea, lakini wapo Watanzania ambao pia walikuwa wanamwombea. Pale waliposikia ameachiwa, basi walimuona Mungu na waliona kabisa maombi yao yamesikiwa, yamefika mbele za Mungu na Maria ameweza kuachiwa. Lakini tunaomba utupitishe sasa ile siku wewe unaachiwa, rufaa zimekatwa na mpaka umeshinda ile kesi, ilikuwaje na ulijisikiaje? Yani hasa tufahamu ulijisikiaje wewe baada ya kusikia unaambiwa sasa uko huru na unarudi uraiani?
Kwa kweli mnamo tarehe 16 mwezi wa pili saa 10 niliamka ile asubuhi azana, kamuomba Mungu, kasa Mungu wangu, leo ni tarehe 16, ni siku ya hukumu yangu, nakwenda mahakamani, naomba hiki chumba nilicholala, magodoro haya niliyolalia, mablanketi haya niliyojifunika, ninapofunguliwa mlango huu na maji haya nawe yaoga, napofunguliwa mlango huu kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, nguo ni mablanketi niache hapa, magodoro niache hapa, maji niache hapa. Napovuka kizingiti hicho cha mlangoni, Mungu wangu, nisirudie tena kurudi chumba hiki. Mavazi yale nitakayoyavaa mimi kwenda mahakamani yawe na baraka tele, nyota yangu popote pale ing'ale, malaika wakatawale mahakama. Pia Jaji Mgeta, Mheshimiwa Mgeta, akawe na moyo wa ubinadamu kwa uwezo wa Mungu na kwa uwezo wa Bwana Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa kutufia sisi kwa dhambi zetu.
Ukifika maeneo anapoishi Bi Maria Ngoda utasikitika mwenyewe, kwani mazingira anayoishi ni ya hali duni na kipato chake ni cha hali ya chini kabisa. Kiukweli niseme mama huyu anahitaji msaada zaidi, hasa wa makazi mazuri ya kuishi yatakayomsaidia angalau ajisikie vizuri na ajisikie yupo sehemu nzuri itakayomfariji na itakayompa nafasi ya kuyasahau kwa muda magumu aliyopitia kwa kipindi alichokuwa mahakamani. Lakini pia mama huyu anahitaji msaada wa kuinuliwa kiuchumi ili aweze kuendesha maisha yake na kuhudumia familia yake kiujumla. Ukitaka kuwasiliana na mama huyu, sasa hivi anamiliki simu na namba yake ya mawasiliano ni 0767 433 080. Lakini pia unaweza kuwasiliana na mwanaye ambaye anaitwa Festo kwa namba 0718 38 3080. Mama huyu hata namba ya usajili amesajiliwa na mwanaye. Kwa hiyo unapowasiliana na mwanaye ni rahisi sana kumfikia mama huyu kwa sababu hajawa mtaalamu sana juu ya masuala ya mtandao.
Kwa hata nilikuwa sijui hata kama Unamwekeaje dhamana mtu. Kwa hiyo nilikuwa na maisha fulani magumu kipindi hiko.